Laxy TV, sauti ya kitaa. Tuko jijini Dar es Salaam leo, eneo linaitwa Kivule. Tumekuja hapa kumfuata mtoto mwenye kipaji cha tofauti kidogo. Amekuwa na uwezo wa kuruka sarakasi, ana umri wa miaka 11 tu, amekuwa akishika headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Jambo hili sio geni kwenye macho yako, lakini naamini ukiliona litakushangaza kweli kweli. Hapa ni Kivule na upepo unavuma. Haya, hali ya hewa sio mbaya, ni nzuri, jua kidogo. Dar es Salaam leo jua limepungua kwa namna moja au nyingine. Laxy TV, sauti ya kitaa. Sio michezo tu, hata sarakasi pia ni mchezo kama michezo mingine. Mpira wa miguu, basketball, netball, boxing na sarakasi ikiitwa acrobatic au gymnastic pia ni michezo kama michezo mingine. Twende ndani tukamuone Fatuma. Nadhani unamuona mtoto namna ambavyo anaruka sarakasi. Njoo, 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 njoo. Mwangalie. Yeah, huyo ni Fatuma. Kabla hujaenda kuona kile ambacho anakifanya kikubwa, nikufahamishe kitu kimoja. Mchezo wa sarakasi duniani sio mchezo pendwa sana, lakini wapo wana sarakasi wawili ambao kwa sasa duniani wanashika headline sana. Julai 4, 2021 yalifanyika mashindano kule Geneva ya sarakasi ya dunia ambayo washindi walitokea nchini Ureno. Wa kwanza akiwa ni Ana Teixeira, wa pili akiwa anaitwa Rita Ferreira. Hawa ndio wadada ambao walifanikiwa kushinda kwenye mashindano ya dunia ya sarakasi. Wao pia ni wanawake. Fatuma pia ni mtoto wa kike, japokuwa ni mdogo lakini atakuwa. Ndoto yake ni kuwa kama hawa ambao nimekuchagizia hapo mwanzo. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, nyuma ya kamera amesimama David. Hii ni Laxy TV, sauti ya kitaa. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziachia. Instagram napatikana kama Hussein_m.20. Twende tukayaone mengi. Hapa ni wapi? Nataka unipe maelekezo kabla tujaingia ndani.
Hapa ndo chumba chake maalumu, na nimemtengenezea chumba chake maalumu kwa ajili ya kufanya nini? Mazoezi.
Kwa mazoezi yake ya sarakasi yote ya kila siku anafanyia humu ndani.
Anafanyia humu ndani.
Tunaweza kupaona?
Unaweza ukapaona.
Basi tufungulie twende.
Karibu. Karibu ndani.
Asante. Tunaingia ndani ambapo Fatuma huwa anafanyia mazoezi yake ya kila siku ya michezo ya sarakasi. Kama jinsi ambavyo chumba unakiona hichi kimetamalaki, vifaa vyote viko hapa ambavyo Fatuma huwa anavitumia kwenye michezo ya sarakasi. Kabla tujaona mama, nina maswali machache ya kuendelea kukuuliza. Tukiachana ile eneo lote ambalo umeligharamikia Fatuma kuwa anafanya mazoezi hapa, ana balance vipi muda wake wa shule na muda wa kufanya mazoezi hapa ndani?
Huyu asubuhi anaenda shule, saa 10 anarudi. Akimaliza hapo kula, anabadilisha nguo, anaenda chuo. Akienda chuo saa 1 anarudi usiku. Akirudi yeye mwenyewe anajituma, anajua muda wake. Anabadilisha nguo, yeye mwenyewe anachukua ufunguo, anaingia chumba chake maalumu ya mazoezi. Na mimi pia vile vile nabadilisha nguo na kuja huku tunaanza mazoezi. Kwa hiyo yani kwanza anaanza mazoezi ya viungo kwanza. Anaruka ruka kwanza, anakimbia, anaweka mziki wake, yani anafanya ile kama kukimbia, anafuata na nini na mziki wa mazoezi. Jasho ikitoka anaanza sasa michezo maalum. Atacheza limbo la moto, atacheza yoga. Umeona kuna vitu ambaye tundu dogo ndo namfundisha sasa hivi, bado hajaielewa vizuri.
Kwa hiyo mwalimu wa Fatuma kwenye michezo yake ni wewe mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe, maanake huyu nimemtengeneza toka na miaka 2. Bila ya yeye kujitambua mpaka sasa hivi, na picha zake zipo.
Tangia akiwa na miaka 2.
Hata sasa hivi naweza nikaenda kutoa hizo picha zake mkaziona pia.
Tutaziona, hilo halina shida. Nataka kufahamu wakati ambapo unamwandaa Fatuma kuja kufanya hii michezo, kabla hajafikia stage aliyokuwa nayo sasa hivi, ulikuwa unapata changamoto gani?
Changamoto ni ipo, ndio hivyo hali halisi. Mimi mwenyewe nilikuwa na mwalimu wangu. Mimi nimeanza na miaka 10 na mwalimu wangu anaitwa Musa. Anakaa Manzese Uzuri. Lakini sasa hivi huyo mwalimu wangu hayupo. Ni muda mrefu sana. Yeye yuko Ulaya huko. Na pia vile vile na aliniambia kabisa, bwana huyu usiiache, utaiona faida yake. Mimi naondoka wapi? Nje. Na mpaka sasa hivi na ameoa huko nje kabisa. Na mpaka sasa hivi ni raia wa huko. Lakini kwao Manzese Uzuri. Na kweli naiona faida mpaka leo hii. Ndio kama hivi tunavyoona hili jumba langu kwa ajili ya sarakasi. Naiona faida yake. Na mpaka sasa hivi yani naimiliki na gari yangu kwa ajili ya nini? Ya sarakasi mwenyewe, nahangaika kila sehemu.
Kwa hiyo huu mchezo sio kwamba Fatuma yeye mwenyewe ndo anao, umeanzia pia kwako wewe kama mama.
Nimeanza mimi na miaka 10 mimi.
Umecheza sarakasi kwa miaka 10.
Ndo maana yake.
Yaani tangia ukiwa na miaka 10 umeanza kucheza. Na umeacha ukiwa na umri gani?
Mimi nimeacha muda, sikumbuki kama nimeacha na mwaka gani, lakini sio ni muda kivile. Lakini nimeacha muda, nimeamua ili nimpe kipaji mwanangu ili aiendeleze na yeye mpaka mwenye maisha yake atajua mwenyewe na yeye pia, kama vile nilivyoanza mimi maisha yangu.
Baba Fatuma aliridhia?
Sana, kwa nini asirizike?
Yupo kwanza?
Ni yupo?
Hapa kwa nyumbani.
Hapana, yeye yuko Zanzibar. Yeye anafanya kazi Zanzibar.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Laxy TV, kama unavyoona hiki ndio chumba ambacho Fatuma anafanya mazoezi yake ya kila siku ya michezo ya sarakasi. Tupo hapa, unaona vifaa ni kama hivi hapa, unaona kuna hizi nondo, mama atatuelezea huwa zinatumika kufanyaje. Kuna hii chuma ambayo tuliona mwanzoni kabisa akiwa anaandaliwa, chuma ambayo inakuwa ni ya kuwashia moto.
Hili ni limbo la moto.
Limbo la moto. Kuna hizi weight hapa zipo, mama atatueleza hizi ni weight kwa wale watu wa gym wanaelewa. Kuna weight hapa, kuna hizi bars, yani ni full set room kwa ajili ya mazoezi. Zile weight ni za nani?
Hivi vifaa hivi ni kaka yake. Kaka yake pia naye alikuwa anacheza sarakasi pia. Na mpaka sasa hivi anacheza yani sarakasi kwa sababu yeye anachanganya. Kuna ubondia na kuna sarakasi. Yaani kote kote vitu viwili.
Ni bondia professional.
Na huyo mwanangu kaka yake sasa hivi hayupo, amesafiri. Ila sasa kwa sababu wapo marafiki zake huwa wanakuja jioni wanafanya mazoezi. Kwa sababu yeye mwanangu ana sarakasi yumo, na katika mambo ya nini kunyanyua vyuma hivi wenyewe wanafanya mazoezi yumo. Kwa hiyo yani katika ubondia naye yumo na kuna sarakasi yeye yumo.
Mama, ulifanya michezo hii zamani na ukaacha. Kaka pia amefanya, Fatuma anafanya, baba hakuwahi kufanya?
Babake yeye, babake mzazi yani Omari kama Omari mwanangu. Yeye babake anacheza karate.
Kwa hiyo babake Fatuma na babake Omari
Tofauti. Ni tofauti. Huyu ni babake mwingine na huyu na babake ni mwingine.
na babake Fatuma
Babake Fatuma yeye yuko kuna mambo ya mpira.
mpira. Bana, hii ni familia ya michezo kama jinsi ulivyoona, baba, mama, watoto wote huwa wanashughulika na michezo tofauti tofauti. Sarakasi ndio muhimu ambayo imetuleta hapa, lakini tunaambiwa pia nyuma ya pazia babake Fatuma huwa anashughulika na masuala mazima ya football, yani mpira wa miguu. Bado tuko hapa Laxy TV kukupa kile ambacho una nia ya kukiona kinaga ubaga. Tunaenda kuona michezo ambayo Fatuma huwa anaifanya na pia umuone Fatuma mwenyewe yukoje, ana nini cha kukwambia, kipi ambacho ajifunza kupitia yeye na kipi kizuri amekuwa anakifanya. Haya ni maandalizi kabla ya kwenda kumtazama mtoto mwenyewe akifanya mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara. Niko na mama hapa kujua nini ambacho anakiandaa na kinakuwa kinatumika kwenye nini. Mama, labda ukianza kutufafanulia kwa haraka haraka, hichi ni nini?
Hili ni limbo la moto hili.
Limbo?
Limbo la moto. Alafu kuna hili hapa, hili dude la kuzungusha la moto.
Iko hivi anakuwa anatumia kila ambapo anakwenda kufanya hii michezo au mnaandaa kwa wakati gani na kwa nini?
Hapa mimi namwandalia. Hii namwandalia binti wangu hapa ili nini acheze limbo la moto. Alafu hili mimi ndo nalizungusha ili hapa la moto.
Kwa hivi vyote vinakuwa vinawashwa moto hivi.
Hizi vyote hii moto na hapa na moto vile vile.
Kwa huwa unatenga bajeti kabisa kununua hizi pamba kwa ajili ya mtoto aweze kuonyesha kile alichokuwa nacho.
Ndo maana kama hivi unavyoona hali halisi, hili ndo nimenunua bunda zima ili ya miezi miwili au mwezi mmoja, nategemea vile ninavyotumia. Kwa hiyo kama hivi ninavyozungusha la moto ili na ili hapa la moto, ili inaitwa limbo la moto. Ili inaitwa nene, ili dude la kuzungusha. Kuna lile la kuzungusha la maji, alafu kuna kuzungusha la moto.
Gharama ya hivi vitu, kwa mfano hii chuma, achana na hizi pamba kwanza, hii chuma hii gharama ya kuitengeneza ilikuwa ni kama bei gani?
Ili chuma lipo na kuna vyuma vyake viko humo ndani. Yaani unaiweka juu yake. Kwa hiyo ina maana hii gharama yake hivi ambayo nilikuwa nimetengeneza ni 200,000.
Shilingi?
200,000. Hapa 50,000.
What a effort. Huyo ni mama yake na Fatma, ametupa mchagizo wa namna ambavyo Ametumia gharama kwa vitu ambavyo Fatuma anakuwa anavitumia kwenye michezo yake ya sarakasi. Kama unavyoona, hili linaitwa limbo la moto, na lile pale ndo ambalo mama ataliwasha moto na kulizungusha. Pale tunaona kuna seti ya pamba, kuna mafuta ya taa. Mama anamwandalia binti yake aweze kutuonyesha nini ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Laxy TV bado tuko hapa, tutazidi kukujuza kwa kinaga ubaga nini ambacho binti huyu anakwenda kukifanya, na pia utajionea mwenyewe mwanzo mpaka mwisho. Hili ndo ambalo tulikufanulia hapo mwanzo, linaitwa limbo la moto. Mama, mtupe mchagizo kidogo hapa. Hayo ni mafuta gani, ya taa au petroli?
Hapana, haya ni mafuta taa haya.
Mafuta ya taa ya kawaida,
Ya kawaida, mafuta taa kabisa.
ambako baada ya kumwagia hivyo ndo nalipua moto hapo, mtoto anaanza kupita pale.
Anaanza kupita.
Chuma huwa haishiki moto, labda akimgusa kidogo.
Hii ndio maana mimi mlinzi wake mimi nipo pale namwangalia.
Naona mkula sare full set.
Nampa kampani binti wangu.
Sawa sawa, hilo ni jambo ambalo ni la kuheshimika sana, namna ambavyo mzazi anamsapoti mwanae kwenye kipaji ambacho mtoto anakuwa amezaliwa nacho. Wewe ni mzazi ambaye unapaswa kuigwa na wazazi wengi sana. Unajivunia hilo kweli?
Mimi najivuna, mwanangu anajiweza na mimi mwenyewe najiweza, lazima nijivune. Wanawake wenzangu wanione visi niko na binti wangu, na naye lazima aone wivu na naye afundishe mtoto wake.
Sawa sawa, na wataona kabisa.
Na wataona vile vile.
Hakika Laxy TV inawafikia wengi sana wa Tanzania kupitia kiganja chako kwa mtandao wa YouTube Laxy TV, tunapatikana hivyo. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu, na hili pia utalipata humo. Tunakwenda kutazama moto ambavyo utakuwa unawashwa na Fatuma anapita chini wakati ambapo chuma hiyo imewekwa kwenye zile baadhi ambazo nilikuonyesha mwanzo pale. Niko na Fatuma hapa kama jinsi unavyomuona. Utapata wasaa kumsikiliza Fatuma kinaga ubaga, kwa nini anapenda michezo hii, imekuwaje akafanya michezo hii, na vile vitu vyote ambavyo Fatuma anavyo kwenye kichwa chake pamoja na moyo wake. Anafurahia hichi anachokifanya kweli au kimechagizwa na mama? Fatuma, mambo?
Oh, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Ndio.
Michezo hii wakati mama anaanza kukufundisha wewe ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vizuri sababu hata mwenyewe nilikuwa naipenda michezo hii.
Na ni ndoto yako mpaka kuja kuwa mtu mzima kufanya michezo?
Ndio.
Ikitokea mtu akakwambia uache labda kufanya hivi, wewe mwenyewe binafsi utajisikiaje?
Yaani labda mtu ataka, yani inabidi yani mimi mwenyewe niamue kama niache au nisiache, siwezi kusikiliza uamuzi wa mtu.
Sawa sawa. Kwanza darasa ngapi unasoma?
Nipo la sita.
Shule gani?
Bright Africa.
Una balance vipi muda wa masomo na muda wa kufanya haya mazoezi?
Saa 12 kamili naamka, naoga, napiga mswaki, navaa nguo za shule. Nikienda shule tunarudi saa 8 au saa 9. Hapa nikirudi nafanya homework au kama tutopewa homework najisomea. Kama ratiba yangu inaonyesha leo sitojisomea, naenda kucheza. Ikifika saa 1 kamili nafanya mazoezi. Ila siku Jumatatu mpaka Alhamisi naenda chuo, Jumamosi na Jumapili pia naenda chuo. Ijumaa ndo itakuwa siku yangu ya mapumziko.
Kwa hiyo Ijumaa unapumzika kufanya mazoezi, unapumzika kila kitu, inakuwaje?
Napumzika hadi mazoezi.
Sawa sawa. Fatuma, tukiachana na michezo hii ya sarakasi, ni mchezo gani mwingine unakuwa umekuwa ukiufuatilia?
Kuimba.
Unaweza kuimba?
Ndio.
Unaweza kutuimbia hapa sasa hivi?
Ndio.
Nikupe mic.
Ndio.
Fatuma, imba. Imba nyimbo yoyote ambayo unahisi wewe unaiweza. Shika tu mic hapo, imba.
Exactly why you light me up inside like that on 4th July. Whenever you're alone, I always see to smile. People ask me how, you're the means and why. I dancing in the mirror, singing in the shower, shower. Thank you.
Hicho ni kipaji kingine ambacho Fatuma amekuonyesha hapo, anaweza kuimba. Lakini nataka nikuulize pia kuhusiana na mpira wa miguu. Unafuatilia?
Mpira mguu hapana.
Hapa Tanzania ni mchezaji gani wa mpira wa miguu ambaye unampenda?
Kagere na Morrison.
Kagere?
Na Morrison, ila kwa nje mimi ni mchezaji wa Chelsea.
Wewe sio mchezaji wa Chelsea, wewe ni shabiki wa Chelsea, si ndio?
Ndio.
Kwa nini hapa ndani ni Kagere na Morrison?
Sasa nawapenda sana. Wanajua pia kucheza mpira.
Mayele?
Mayele hapana sababu mimi sio Simba.
Wewe Fatuma, wewe ni shabiki wa Simba.
Ndio.
Hiyo umerithi kwa mama kwa baba?
Mama na baba wote.
Wote mashabiki wa Simba.
Ndio.
Ushakwenda uwanjani kuangalia mpira?
Ndio.
Ilikuwa mechi gani?
Ilikuwa mechi ya Simba na Yanga.
Ambapo matokeo yalitokaje?
Mpaka Yanga akashinda 1, Simba ikashika 0.
Uliumia nafsi kuona Simba kwa Simba kafungwa sana?
Ndio.
Basi mimi ni matumaini yangu kwamba hata unayempenda wewe Kagere pamoja na Morrison wataona hichi ambacho umekifanya, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu support inaweza katoka pia kwa wadau mbalimbali. Bado hatujamaliza. Na
Na pia namshukuru meneja wangu Miki Dadi Sultani na kamera wangu pia Ndungo, director Ndungo. Na pia napatikana sana Insta, page yangu ni Fatuma Sarakasi.
Anapatikana kwa Instagram kama Fatuma Sarakasi. Amejitambulisha hivyo, umemsikia mama yake pia namna alivyochagiza. Hatujamaliza, kuna mchezo ambao Fatuma anakwenda kutuonyesha, utavutiwa nao zaidi na zaidi. Mimi mwenyewe nimeshangaa, natumaini hata wewe pia jambo hili litakushangaza. Kwa umri wake ni miaka 11 tu, na vitu anamfanya hivi ni vikubwa ambavyo wapo wana sarakasi wengine hata wenye ni wakubwa, wenye umri mkubwa na wenye uzoefu hawawezi kufanya kile ambacho Fatuma amekionyesha hapa. Mama yake ametuambia kwamba ni kitu ambacho amemfunza yeye mwenyewe kwa kumwandaa tangia akiwa mdogo mpaka kufika umri wa miaka 11, japokuwa pia bado ni mdogo, lakini still anafanya bora zaidi, na tunamwombea kila la kheri anavyozidi kukua, kipaji chake kizidi kuinuka zaidi na zaidi. Tumetoka kuona sarakasi na tunakwenda kutazama matumizi ya hivi vifaa hapa mwanzo ya ambavyo nilikudadavulia ni vifaa ambavyo vinaitwa ni vya moto. Hizi pamba zinawashwa moto, zinawekwa kwenye chuma, Fatuma anakuwa anapita kwa level tofauti tofauti. Tutaona hili pia kama ambavyo tuliona lile la sarakasi ambalo Fatuma alikuwa akilifanya. Kama jinsi ulivyoona moto kweli umewashwa na Fatuma alikuwa akipita chini kwa mtindo wa kinyoka nyoka. Binafsi mimi nimeona ni uite hivyo. Sio jambo rahisi sana kwa mwanadamu kulifanya, jambo ambalo linahitaji kipaji, nia na uwezo binafsi wa kuweza kulifanya ili uweze kulifanya kwa ubora uliotukuka kwa hadhi ya kimataifa. Niko na mama ambaye ulimuona wakati Fatuma anapita chini pale, mama yuko na mwanaye anampa hamasa, wanaruka, mama anawasha moto, Fatuma anapita chini akitambaa kwa mithili ya kipekee. Ni kwa namna gani ambavyo mama amekuwa akimpa motisha mwanaye azidi kufanya bora zaidi. Mama, nataka kufahamu kitu kimoja. Hichi alichokifanya Fatuma hapo ulimfundisha wewe?
Hii nimemfundisha mimi mwenyewe limbo.
Kwa muda gani?
Hii limbo imechukua kama wiki 2 au 3. Kwa sababu na yeye mwenyewe pia vile vile ni anakipenda kile michezo.
Kwa kipindi ambacho wewe unafanya hii michezo ulitumia muda gani kujifunza hii limbo la moto?
Mimi nimetumia yani kama mwezi mmoja, lakini kwa mtoto yani katika wiki 2 au wiki 3. Haijafika mwezi.
Inawezekana kwa mtu ambaye ni mtu mzima labda kama mimi nijifunze huu mchezo?
Yani nategemea na mtu mwenyewe, lakini unamwangalia na mtu mwenyewe kama yuko vipi, kama kweli ana nia basi anafanikiwa.
Mimi siwezi.
Au unaweza kutokana na mwili wako, lakini mwili wako lazima upungue. Lazima kwanza ufanye mazoezi ya viungo kwanza muda mrefu. Ukipungua ndio unaanza michezo sasa kimoja hadi kimoja.
Basi itabidi nivizie radi, nipigwe na radi kwanza afu ndo nije kufanya hii michezo.
Umemtazama Fatuma kwenye michezo alikuwa anaifanya ya sarakasi, na sasa tumetulia kijiweni hapa, utulivu wa hali ya juu, upepo mwanana kama jinsi unavyoona, hali ya hewa ni safi sana hapa jijini Dar es Salaam. Niko na Fatuma kuongea naye machache baada ya kuona ile michezo ambayo anafanya sarakasi, kupita kwenye moto. Umemuona mama akiwa anazungusha lile dubwasha la moto, yeye mwenyewe akiniambia kuwa unaitwa mnyororo wa moto, na zile sarakasi ambazo pia umeziona hapo mwanzo. Fatuma, vipi kuhusu shuleni? Wenzako wanakupa support ya namna gani au walimu pia?
Shuleni nipo vizuri na walimu pia wananipa support nzuri.
Katika upande wa masomo huwa unafanya vizuri?
Yes.
Labda unakuwa mtu wangapi darasani?
Nakuwaga mtu wa kwanza, wa pili.
Fatuma, acha uongo. Wa kwanza, wa pili?
Ndiyo, sema mwaka huu nishuka kidogo nimekuwa mtu wa nne.
Kwa hiyo unaweza kabisa kubalance masomo na mazoezi ya sarakasi vizuri bila tatizo.
Ndiyo.
Na pia bado michezo yako ya kawaida unafanya.
Ndiyo.
Umevaa jezi ya Simba hapa. Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba. Mwanzo ulinijuza hivyo. Ukiachana Kagere na Morrison ambao uliwataja hapo mwanzo, ni mchezaji gani mwingine ambaye unamjua hapa Tanzania au wa Simba au timu nyingine?
Sako, Kibu Dennis, Mayele na Fei, Mwamnyeto na Saido.
Na bado unaniambia ufuatilie mpira.
Kuangalia mpira naangalia ila sio sana.
Na huwa unaangazia nyumbani?
Ndio.
Na mama una
Tuseme all family.
kwa wote nyumbani huwa mna tabia ya kukaa na kuangalia mpira. Changamoto kubwa ambayo unaipata kwenye michezo hii ambako unafanya au ambako unaenda kufanya show ni ipi?
Hamna changamoto yoyote.
Kuna mahali ambako ushawahi kwenda kufanya show?
Ndio.
Wapi?
Sehemu nyingi tu kuna Water World, nilienda kufanya show. Nilienda shule ya Bright Lycée.
Ambayo unasoma?
Hapana. Sisi shule yetu ambayo tunasoma sisi ni Bright Africa, lakini shule niliyoenda ni Bright Lycée. Ambayo nilikuwa kule Kibaha. Nikaenda nikafanya show sehemu zingine mbalimbali.
Na huwa wana utaratibu wa kuwalipa kwenye show zako unazokwenda kufanya?
Yeah.
Shuleni ambako unasoma hujawahi kupata nafasi ya kuonyesha kipaji chako?
Zinatokeaga na napenda sana nifanye zile show kama siku za graduation, talent day. Ndio zinatokea hivyo ije nifanyage show. Yeah.
Kupitia Laxy TV, mdau yoyote ambaye anakutazama hapa, una kipi cha kumwambia kwa kutokana na kile ambacho unakifanya?
Naambia nashukuru sana kwa kunitazama na pia vile vile msisahau kwenye page yangu naitwa Fatuma Sarakasi 10, na pia namshukuru sana meneja wangu aitwaye Miki Dadi, ndo ambaye alionikuza kwenye Instagram, alinitafutia show, na pia kameramani wangu Ndungo. Nawashukuru sana na pia msiache kunifuatilia.
Wadau mbalimbali ambao watajitokeza labda kukupa support kwa namna moja au nyingine, uko tayari kuipokea?
Ndio nipo tayari, naambia wengine naomba mnisaidie kwa kunipa support ili niendelee na kipaji changu baadaye.
Ikitokea mtu anataka labda kupeleka nje ya Tanzania, ukaonyeshe kile ulichokuwa nacho, uko tayari?
Ndio niko tayari, inawezekana.
Hata leo sisi hapa tunakuja Fatuma, tunataka tukupeleke South, ukafanye mchezo kule kwenye mashindano ya sarakasi, na huku bado una shule.
Ndio.
Kipi ni kipi?
South nako si kuna shule. Nitasoma hata South, no problem.
South utaenda kwa muda mfupi na kurudi. Utaenda kufanya mchezo wa sarakasi, utarudi. Huku shule utakuwa umeiacha. Haitakuwa pengo kwa kubwa.
Hapana, nitaenda kuomba ruksa kule shule, wakanikubalia, na nikirudi nitaandika zile notes za nyuma nilizoziacha. Na pia walimu watanielekeza jinsi walivyofundisha wenzangu. Yeah.
Wadau wamekusikia na mimi naamini kwamba yoyote mwenye nia ambaye atakuwa atapendezwa na hichi ambacho Fatuma anakifanya, basi watajitokeza wengi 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 kumsapoti Fatuma. Hii ni Laxy TV, mimi naitwa Hussein Mchomvu, nyuma ya kamera amesimama David. Nikukumbushe tu kitu kimoja, subscribe, bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata updates zetu. Hata siku moja kipaji hakijawahi kumwacha mtu bure. Kuwa na elimu, jali kipaji chako, fanya mazoezi kwa bidii kwa chochote ulichonacho, jiongeze, utafanikiwa, kwani mafanikio sio tu kupitia elimu. Anatuonyesha Fatuma hapa kile ambacho anaweza kukifanya kwa ubora. Ni mdogo, umri wa miaka 11 tu, lakini anakuza kipaji chake na akipewa support na mama yake. Wewe kwa nini uko nyumbani kipaji chako umekalia chini? Hapana.
Ondoka nyumbani, toka nyumbani, fanya, onyesha watu nini unacho, uweze kusaidiwa, uweze kutoka na siku za usoni uweze kupata mafanikio kadha wa kadha. Hussein Mchomvu, till next time, bye bye.
Majirani!